Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA kanda ya mashariki nchini Tanzania imeyataka makampuni yanayotoa huduma ya usafiri kuelekea mikoani na nje ya nchi kutokea Dar es Salaam kutii agizo la serikali la kutaka mabasi yote kupuliziwa dawa ya mbu wanaoeneza ugonjwa wa homa ya dengi. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya mashariki Bwana Conrad Shio amesema zoezi hilo ambalo lilikuwa limalizike jana litamalizika kesho asubuhi, na kusisitiza wamiliki wa mabasi hayo kuhakikisha kabla hayajaanza safari za kwenda mikoani na nje ya nchi yawe yamepuliziwa dawa hiyo.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kesho basi mengi yatakuwa yameshapuliziwa dawa. Nashukuru pia kampuni ambazo zilikuwa zimeleta kidogo kwa ukaidi fulani, lakini wametii agizo na yanapuliziwa dawa na mambo mengine nafikiri mpaka kesho tutakuwa na jibu nzuri sana. Pia niombe wale wengine hasa magari ya kwenda mikoa karibu kama Morogoro, Lindi na Mtwara. Kuna basi yale madogo madogo pia na yenyewe pia tuko katika mkakati wa kupuliziwa dawa. Tutakwenda maeneo ya Mbagala rangi tatu na tutakwenda pia maeneo mengine yote ambayo magari yanaanzia safari ili kukamilisha hilo zoezi kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi mbalimbali zinazotoa elimu ya juu pamoja na zile zinazojishughulisha na ukuzaji wa ubunifu wa kisayansi zimeeleza kuwa zimekuwa zikiendelea kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata elimu bora na yenye kukidhi viwango ili kuimarisha ushindani wa soko la elimu ya juu, hususan wakati huu ambapo nchi ina taasisi nyingi. Taasisi hizo zimeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya pili ya maonyesho ya elimu ya vyuo vikuu yanayoendelea, ambapo taasisi hizo zimejipanga katika kufafanua mambo mbalimbali kwa wanaofika kutaka habari kwenye maonyesho hayo, huku pia wakieleza kuwa wanafuatilia mienendo ya wanafunzi wao katika suala la ubora huko waliko.
Kitu pekee ambacho sisi tunaweza tukajinadi nacho ni ile product inayotoka. Kama product ni mbaya, ina maana kwamba chuo kitapata sifa mbaya, na ndio maana tunahangaika sana na content academic wise ambao wanafunzi wetu wanaipata. Sisi wenyewe tuna take initiative, tukiwa attach wanafunzi wetu kwenye field, walimu wetu wanaenda kwenye maeneo ya field ili kuweza kupata hizo comments. Sio mara zote mwajiri anaweza akaja chuoni. Wengine wanaangalia wanasema basi kama hawa watu ni wabaya ni wabaya tu, tukae nao miezi mitatu. Kwa hiyo ku avoid hiyo, sisi wenyewe tunawafuata. Tunawaambia jamani, huyu ni mwanafunzi wetu, mmekaa naye kwa miezi mitatu, mnamuonaje? Kwa hiyo tunachukua zile comments zao.
Tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu pengine tunaona masomo ya sayansi ni magumu sana. Huu mtizamo wa jamii kwamba sayansi, mwanangu usisome sayansi, masomo magumu sana, utafeli. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo pengine inarudisha maendeleo ya kufanikiwa katika lakini natoa wito huu kwa jamii yote iweze kufahamu kwamba mataifa makubwa yaliyoendelea duniani yamefanikiwa kwa sababu ya tafiti.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mashimo yaliyopo kwenye barabara ya Uhuru jijini Dar es Salaam yameendelea kulalamikiwa na watumiaji wa barabara hiyo kwa kile walichokieleza kuwa eneo kubwa la barabara hiyo ina mashimo makubwa huku yakiongezeka bila kupatiwa ufumbuzi. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa barabara hiyo yenye historia kubwa ya nchi wameziomba mamlaka husika kushughulikia tatizo hilo ambalo limeendelea kuwakwamisha wakati wakitumia barabara hiyo wakati wakienda kwenye shughuli zao mbalimbali za kujenga nchi.
Kwa mimi na niasili ni kwamba gari zinakuwa zinaharibika mapema, foleni kama hivi katika kukwepa ni mashimo. Ndio hivyo, ni mambo ya manispaa nini wacheki wajaribu kurekebisha.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.